Hicho ni kifungo cha kwanza kabisa ambacho kitasababisha wewe usifanikiwe kwenye maisha yako na ambacho kitasababisha nyota yako ising'ae. Kwa nini? Kwa sababu unapoweka neno siwezi, neno haiwezekani, tafsiri yake ni kwamba Mungu anashindwa kuoperate, Mungu anashindwa kufanya kazi na wewe. Na hiyo tumeiona kwa watu wote, manabii wote, watumishi wote wa Mungu. Unaposoma Biblia habari za kina Musa, unagundua hizo habari. Nilikwambia Mungu anamwambia Musa ya kwamba wewe ndiye ambao utawaokoa wana wa Israeli, lakini Musa anakataa, anasema Mungu, mimi siongei, mimi sina shida, kinywa changu hakiongei. Anaomba Mungu atume mtu mwingine. Kwa nini? Maana yake anaweka vikwazo ndani yake, haoni kama kuna namna ambavyo Mungu anaweza akamtumia. Wakina Yeremia wote, Mungu anazungumza na Yeremia ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nimekuweka ili kung'oa, kubomoa na kujenga. Lakini Yeremia anasema, Bwana, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kufanya kazi hiyo. Anapokataa, yeye ana nyota yenye nguvu, ana nyota inayong'aa, ana nyota ya kusaidia mataifa, ana nyota ya kusaidia taifa la Bwana, lakini anasema hapana, mimi ni mtoto mdogo Bwana, mimi siwezi. Na hilo neno mimi siwezi, mimi ni mtoto mdogo, tayari linafunga milango ya Mungu kukuhudumia. Lakini tumeona watu wengi kabisa kwenye neno, kwenye Biblia, hata Mungu alipomfuata Ibrahimu akamwambia Ibrahimu ya kwamba utazaa mtoto mwakani majira kabla ya haya utapata mtoto. Na Ibrahimu alisema moyoni, Biblia inasema Ibrahimu akasema moyoni mwake ya kwamba je, baba wa mwanaume wa miaka 90, miaka 100 anaweza akazaa? Alikuwa anaona haiwezekani. Sara mwenyewe alikuwa anaona haiwezekani, anaona moyoni, hamwambii mtu haiwezekani, lakini moyo wake unaona kwamba haiwezekani. Yesu Kristo wakati anafanya muujiza, wakati anamponya yule mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12, Biblia inasema yule mwanamke alisema moyoni mwake ya kwamba nitaenda, nitapita na kwenda, nikishika tu pindo la vazi lake mimi nitakuwa nimefunguliwa. Maana yake ndani ya moyo wake anaona kuna kukombolewa, anaona kuna kufunguliwa, anaona muujiza utatokea atakapofika tu pale kwa Yesu na atakapogusa pindo la vazi lake. Kwa hiyo muujiza wa wewe kufunguliwa na wewe nyota yako kung'aa, lazima ndani ya moyo wako uwe unaona ya kwamba inawezekana. Useme nikifika tu pale hemani nyota yangu itang'aa. Wakati mtumishi anasimama anaongea, anafundisha, Mungu atanihudumia. Wakati tu tunaomba, mimi nitahudumiwa. Lazima moyoni mwako uone ya kwamba inawezekana. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwanadamu anatakiwa kuandaa moyo wake ili aweze kupokea, ili aweze kuconnect na zile baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili yake. Kama moyoni mwako huoni kitu, hakuna kitu kitatokea kwako. Biblia inasema Yesu Kristo aliwaponya waliotaka kufanya nini? Waliotaka kuponywa, wale ambao walitaka mioyoni mwao, wale ambao walikuwa tayari mioyoni mwao, wale ambao waliamini mioyoni mwao ya kwamba Bwana anatuponya, wakapiga kelele wakasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Waliamini kabisa ya kwamba ndani ya mioyo yao waliamini ya kwamba sisi tutafunguliwa, sisi tunakombolewa, sisi tunaponywa. Walipoamini namna hiyo, maandiko yanasema Yesu aliwaponya wale ambao walitaka kuponywa, walitaka ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo nataka ndani ya moyo wako uone kuinuliwa. Nilikuonyesha mstari ule wa Korinto sura ya 4, wa Korinto wa kwanza 4:16, maandiko yanasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Yaani huku nje unaweza ukawa unachakaa, lakini ndani yako wewe una nguvu. Na maandiko yanasema kwamba yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari, na aseme mimi ni shujaa. Kwa hiyo usiwe mdhaifu nje alafu na ndani ukawa ni mdhaifu. Usiwe mdhaifu nje alafu ndani ukawa unakiri udhaifu. Usiwe mdhaifu nje, ni bora uwe mdhaifu nje, lakini ndani uwe unaona ushindi, ndani uwe unaona baraka, ndani uwe unaona kuinuliwa. Huyo mtu ambaye ndani yake anaona Kufanikiwa lazima atafanikiwa siku moja, kwa sababu kile kilichoko ndani kuna siku kitatoka huku nje, na ulimwengu wa mwili unaongozwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kile unachokiamini rohoni mwako kuna siku kitatokea huku nje. Kwa hiyo haijalishi huku nje watu wanakuonaje, watu wanakuchukuliaje, wewe unajionaje, mazingira yakoje, lakini kamwe kwenye maisha yako wacha kuishi kwa yale unayoyaona nje, kwa vile watu wanavyokutazama. Ishi kwa kile unachoona ndani yako na kwa kile ambacho neno la Mungu linasema kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka useme moyoni mwako ya kwamba inawezekana. Maandiko yanasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Huo ndio ufunguo wa mtu kuinuliwa. Huo ndio ufunguo wa mtu kubarikiwa. Huo ndio ufunguo wa mtu kwenda viwango vingine. Huo ndio ufunguo wa nyota ya mtu kung'aa. Ni nini? Mtu kuamini moyoni mwake ya kwamba hili linawezekana, hili linawezekana. Pale ambapo wote wanasema haiwezekani, wewe useme hapa inawezekana. Pale ambapo wote wanasema hautafanikiwa, wewe moyoni unasema mimi hapa nitafanikiwa. Pale ambapo wote hawaoni njia, hawaoni milango iliyofunguka mbele yako, wewe unawaambia mimi ninajua ninaye Mungu anaweza akafungua milango mbele yangu, milango iliyofunga itakuwa wazi mbele yangu. Pale ambapo wengine wanaona hakuna majibu, wewe waambie majibu yapo, kwa sababu Yesu Kristo ni jibu. Pale ambapo wengine hawaoni matumaini, wewe uone matumaini ndani yako. Huo ndio muujiza. Ukiona matumaini, ukiona imani, ukiona utayari, ukiona inawezekana ndani yako, hakuna kitu ambacho hakitawezekana. Hakuna kitu ambacho hakitawezekana. Shida na matatizo yatakuja pale ambapo mazingira ya nje yanakuonyesha kwamba haiwezekani, na wewe ukaona haiwezekani. Hapo umejiloga mwenyewe. Kwa hiyo wachawi wengi wa maisha yao, mtu mchawi wa kwanza kabisa wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, ni wewe ndio mchawi wa kwanza wa maisha yako. Wewe ndio unaloga maisha yako kabisa. Na unayalogaje? Unayaloga kwa kuweka haiwezekani ndani yako. Unatafuta mchawi, mchawi yuko wapi? Nataka nikwambie, hata mchawi akikuloga asubuhi, ukaamka pale nyumbani kwako asubuhi, ukakuta wamemwaga nazi pale, wamemwaga nazi pale, alafu wewe moyoni mwako ukasema hakuna uchawi wala uganga juu ya maisha yangu, ukaruka ukaendelea, hakuna uchawi wowote utakaosimama kwenye maisha yako. Huo uchawi hautafanya kazi kabisa. Hata ukaamka asubuhi ofisini ukakuta kuna sijui unakuta kuna nini imewekwa pale, wewe moyoni usiamini kile ambacho unakiona. Mwamini Yesu kwamba hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie utainuliwa, utafanikiwa. Lakini ukiona kuna mayaibiza yamewekwa pale mbele, pale mlangoni kwako, ukasema mama yangu, ukarudi ndani ukakaa masaa mawili, mwili unakutoka jasho, ukaanza kutafuta na namba za watumishi, ukaanza kupiga, ukaanza kutetemeka, ukaanza kupata na haja na utalogeka kabla hata utalogeka, na huo uchawi utafanya kazi mara mia kwenye maisha yako. Lakini usipoamini, Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminie. Mimi naamini hakuna uchawi wala uganga unaweza kufanikiwa kwenye maisha yangu. Naamini hakuna umasikini ambao unaweza kusimama kwenye maisha yangu. Wangapi wanaamini mwezi wa tatu kabla haujaisha kuna milango ya baraka itafunguka, kuna mambo yatatokea, kuna vitu vikubwa ambavyo vitatokea kwenye maisha yao? Wangapi wanaamini ya kwamba kabla mwezi huu haujaisha kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwao? Wangapi wanaamini kabla mwezi huu haujaisha kuna milango mikubwa ya baraka ambayo itafunguka kwenye maisha yao? Wangapi wanaamini kabla mwezi haujaisha kuna neema kubwa inaenda kuachiliwa kwa ajili yao? Wangapi wanaamini mwaka huu nyota zao zinaenda kung'aa, nyota zao zinaenda kumiliki na kutawala katika jina la Haleluya, haleluya. Tunaanza kwa kuamini, hatuanzi kwa kuona. Shida yako utasema, sasa mtumishi, naamini kutokea wapi? Hilo ndio tatizo lako, hilo ndio tatizo. Sisi tunaanza kuamini kwanza ndio tuone, ndio vitu vitokee. Unaanza kuamini kwamba hivi nilivyoamka leo sivyo nitakavyoamka kesho. Hivi nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Hivi Nilivyokaa leo, kesho mimi ni mtu mwingine. Hivi ambavyo nimekuwa mwezi huu, mwezi ujao mimi ni mtu mwingine. Hivi ambavyo niko leo, sitamaliza mwezi nikiwa hivi. Kama leo sina kazi, nitamaliza mwezi nikiwa na kazi. Kama leo sieleweki, nitamaliza mwezi naeleweka. Kama leo nimelala na njaa, kesho sitalala na njaa. Tunaanza kwa kuamini, na ile imani inaleta muujiza kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa nilikueleza maadui kadhaa ambao ni maadui wa nyota yako. Na jana nikaanza kueleza juu ya adui wanne ambaye ni madhabahu za familia, roho za kifamilia. Madhabahu za kifamilia zina majina mengi sana. Bwana asifiwe sana. Zina majina mengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Madhabahu za kifamilia zina majina mengi sana. Mojawapo utasikia watumishi wanasema tunashughulika na roho za kifamilia. Utasikia watumishi wengine wanasema tunashughulika na miungu ya kifamilia. Utasikia wengine wanasema tunashughulika na madhabahu. Hebu sema madhabahu za kifamilia. Utasikia wengine wanasema tunashughulika na maagano ya kifamilia. Utasikia wengine wanasema tunashughulika na laana za familia, roho za kifamilia, maagano ya kifamilia, vifungo vya kifamilia, misingi ya kifamilia. Ni maneno yale yale, lakini hapa wanachoshughulika nacho ni maagano. Sasa ni sisi tunaamua tuite roho za familia, tuite misingi ya kifamilia, tuite laana za kifamilia, tuite roho za kifamilia, ama tunahitaji. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesema tuseme ni maagano, madhabahu za familia. Na nilisema hivi, madhabahu za familia, laana za kifamilia, roho za kifamilia, miungu ya kifamilia. Hizo madhabahu za kifamilia zimemeza nyota za wengi sana. Madhabahu za kifamilia zimemeza hatima za watu wengi sana. Watu wengi wanazaliwa kwenye familia wakiwa na neema, wakiwa na kibali, wakiwa na nyota zinazong'aa, lakini anapozaliwa anakutana na madhabahu za familia ambazo zinaua hiyo nyota yake, zinaua hatima yake. Kwa hiyo anakuwa ni mtu alikuwa na maono na ndoto, alizaliwa akiwa na nyota yenye nguvu, lakini kwa sababu kuna madhabahu za ile familia, tayari anauliwa, anamalizwa kabla hajajitambua, kabla hajajua yeye ni nani, anamalizwa, anaharibiwa. Haleluya. Kama umeharibiwa na madhabahu za familia yako, leo tunaenda kuziharibu katika jina la Yesu. Kama zimeharibu maisha yako, ni zamu yetu kuziharibu hizo madhabahu. Sema kila madhabahu, sema kila madhabahu za familia yangu zilizoniharibu, jioni ya leo ninaziharibu. Kila madhabahu za kifamilia zilizoharibu hatima yangu, zilizoharibu baraka zangu, jioni ya leo ninaziharibu, ninaziharibu kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilisema kwa Mtanzania ama Mwafrika, msema Mwafrika yeyote yule, ili afanikiwe kwenye maisha yake, lazima aweze kushughulika na madhabahu za familia yake. Lazima awe ametoka kwenye hiyo level. Lazima awe amevuka kwenye hiyo level. Lazima awe amevuka hapo. Kwa hiyo moja ya somo muhimu sana kwa Wakristo na watu ambao wanamjua Mungu, hilo somo ni wao kufundishwa namna ya kujitenga, namna ya kuharibu madhabahu za familia yao, Kwa nini unatakiwa kuharibu? Kwa sababu hakuna familia ya Kiafrika ambayo haikuwa na madhabahu. Haikuwa na madhabahu. Hakuna. Hakuna. Hakuna familia, hakuna Mtanzania hapa ambaye ukienda kwa baba yake, kwa babu yake, kwa babu yake haukuti uchawi, haukuti uganga, haukuti ushirikina. Hayupo, hayupo. Ukienda kwa ukichimba tu hapa, wewe ukichimba kwa mama yako, wala usiende mbali. Wewe nenda kwa mama, nenda kwa babu, nenda, utashangaa. Hauendi kwa vizazi viwili, unakutana unaambiwa babu yako ndo alikuwa mganga wa kienyeji, babu yako ndo alikuwa mshirikina, babu yako. Kwa hiyo familia zote unazoziona za hapa Tanzania, familia zote unazoziona Afrika, hakuna familia salama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata labda utasema, sasa mtumishi, kwani madhabahu za familia ni nini? Hivi kuna mtu ananiuliza hilo swali kweli? Bwana asifiwe sana. Madhabahu za kifamilia kwa tafsiri rahisi, waliokutangulia kwenye familia yako, historia ya familia yako, walikuwa wanamwabudu Mungu yupi? Walikuwa wanamwabudu Mungu yupi? Bwana asifiwe sana. Familia nyingi sana waliabudu miungu mingine, waliabudu madhabahu. Ile kuabudu madhabahu zingine manake haikuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaenda sawa? Walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo unapoona hiyo historia, walikuwa wanatambika pale, walikuwa wamejenga madhabahu zao pale, kama tunavyoenda kanisani leo, na wao walikuwa wanaenda kwa miungu yao, wanaenda kwa mababu zao, wanatambika, wanaenda kutambika kwa mababu, wanaenda kwenye milima, wanaenda kwenye milima, wanaenda kwenye njia panda, wanaenda kwenye miti mirefu, wanaenda kwenye mito, wanaenda baharini, wanaenda kutambika kule. Wanapotambika kule kwenye hizo madhabahu, walikabidhi maisha yao na walikabidhi vizazi vyao, walikabidhi watoto wao, kama ambavyo leo hii mimi ninapoomba ninasema, Mungu, ninajikabidhi mikononi mwako, mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu, mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu na kizazi changu chote, ninawakabidhi madhabahuni pako. Mimi ninapoomba namna hiyo, maisha yao yote watakuwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini mababu zetu na mababu zetu walipoomba, walikuwa wanaenda kuomba kwenye miungu mingine, na namna ambavyo waliomba, maana yake walikuwa wanaomba wakitukabidhi sisi watoto wao na vijukuu vyao kwenye zile madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hapa wengi hapa, kila mtu ulipokuwa mtoto mdogo ulichanjwa chale, wengine hapa mlikuwa mnavaa irizi, wengine mmevalishwa mairizi, wengine mpaka sasa mna machale, manake ni madhabahu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe chale zako ulichanjwa wapi? Una chale wapi? Ukianza kusachi chale za watu hapa, kuna wale ambao walichanjwa wakiwa wadogo, lakini kuna wale ambao sasa walichanjwa wakiwa watu wazima, yaani na utu uzima wao huu, wao wenyewe walienda kwa waganga, walienda kwenye madhabahu zingine, yaani wakiwa na akili timamu walimwacha Mungu aliye hai, wakaenda kwenye madhabahu zingine. Imagine. Imagine. Kama kizazi tulichonacho leo, kuna watu ni watu wazima wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Hiyo madhabahu zitakuja kuondoka lini? Zitaondoka lini? Eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama sasa hivi kuna watu wana suti zao wanaenda kwenye miungu mingine, wanaenda kwenye madhabahu zingine, nini kitatokea kwao? Hizi madhabahu zinaendelea kutawala, zinaendelea kumiliki maisha yetu. Kwa hiyo unajikuta wewe upo hapa unaomba kwa Mungu aliye hai, lakini tayari kuna misingi za madhabahu zingine kwenye maisha. Na ili ufanikiwe, lazima uweze kushinda hiyo madhabahu ya familia yako. Sasa ndio kitu cha kwanza unapozaliwa kinachokushikilia kuzuia ndoto zako, kuzuia maono yako, kuzuia hatima yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mtumishi, najuaje kama nina madhabahu hizo? Kama wazee wako walikuwa na hizo madhabahu na wewe uko kwenye hilo agano. Unajua nyinyi hapa wengi hapa ninyi ni Wakristo. Lakini kwa nini mmekuwa Wakristo?
Asilimia kubwa ni kwa sababu baba yako na mama yako walikuwa Wakristo. Kuna mzazi alikuwa nani? Alikuwa Mkristo. Kwa hiyo na wewe ukawa nani? Mkristo. Kwa hiyo usifikiri kwamba ulikuwa umekuwa Mkristo kwa sababu umetaka kuwa Mkristo. Haujataka kuwa Mkristo wewe. Ni wazazi wako. Wewe umeenda kuiabudu madhabahu ambayo wazazi wako walikuwa wanaiabudu. Wewe umekuja kwa Mungu wa baba zako na mama zako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wewe umekuwa Mkristo kwa sababu baba yako au mama yako alikuwa nani? Alikuwa Mkristo. Ndio maana umekuwa Mkristo hapo. Sio kwamba ulikuwa Mkristo kwa sababu unataka. Ungezaliwa kwenye familia ya Waislamu, ungekuwa wengine hapa mngekuwa ni mashehe wazuri sana. Wengine hapa mngekuwa sasa tayari mnapiga ile vizuri sasa hivi huko kwenye nani? Umeelewa hapo? Mwangalie jirani yako, mwambie ungekuwa upande ule wa pili wewe. Sasa hivi ungekuwa una mabaibui ya kutosha, hatuoni hata uso wako hapa. Sasa usifikiri kwamba uko hapo sawa. Hata wale walioko upande ule hakuna, wasikudanganye, oh, mimi ninapenda kuwa Muislamu. Hakuna mtu anapenda. Walienda kwenye madhabahu ya baba zao. Wamezaliwa kwenye familia ya Kiislamu, kwa hiyo kuanzia wakiwa wadogo wamepelekwa msikitini, kwa hiyo anaishi amekuwa hivyo. Sasa shida ya wazee wetu, bora wangekuwa wana madhabahu ya Mungu aliye hai peke yake. Wanazo mbili, anaenda kanisani, anaenda kwa waganga kienyeji, anaenda kanisani Jumapili, Jumatatu ni mshirikina, anaenda kanisani anailizi hapo nyumbani, anaenda kanisani ana madhabahu za wachawi hapo nyumbani. Leo tunazibomoa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu hizo madhabahu za wachawi, za waganga, zinaharibiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nilikuambia mambo machache ya kujiuliza. Mambo machache. Kila mtu anatakiwa kuiangalia familia yake, hasa unapotaka kufanikiwa. Hebu sema, ninapotaka kufanikiwa. Jambo la kwanza, angalia familia yako na ujiulize maswali. Na swali la kwanza, je, hivi nataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Ni kwa kiwango kipi unataka kufanikiwa kwenye maisha yako? Hilo swali unatakiwa kujiuliza. Namba moja. Ukishaona kiwango ambacho unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, kama ni kwenye huduma, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye ndoa, nataka kuwa na ndoa nzuri, nataka kuwa na biashara kubwa, nataka kuwa na kazi kubwa, nataka kuwa na elimu kubwa. Ukishajua hapo, nenda kwenye swali la pili. Je, ni nani kwenye familia yangu ambaye amefanikiwa kwa kiwango ninachokitaka? Hili ni swali la pili ambalo nataka ujiulize, kwamba hicho kiwango cha mafanikio unachokitaka kwenye maisha yako, ni nani kwenye familia yako ambaye amewahi kufanikiwa kwa kiwango hicho? Kama hakuna, au kama kuna waliowahi kufanikiwa kwa kiwango hicho, swali la pili la tatu, je, walifanikiwa kwa kutumia Mungu yupi au kwa kutumia madhabahu gani? Ni madhabahu ipi iliyowasaidia wao wakafanikiwa hadi kufikia pale? Ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya shetani au hiyo ya miungu mingine? Lakini swali la nne, kama hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa kwa kiwango unachokitaka kwenye familia yako, na ni wewe wa kwanza unataka kufanikiwa kwa kiwango hicho, je, hivi unadhani hawa wote waliokutangulia wao ni wajinga? Unadhani walipenda umasikini? Unadhani walipenda kukwama? Unadhani hawakupenda kuolewa? Unadhani hawakupenda kujenga magorofa? Hao ndugu zako waliokutangulia, unadhani hawakupenda kusoma? Hao ndugu zako waliokutangulia, unadhani hawakupenda kuendesha magari mazuri? Hawa ndugu zako ambao wamekutangulia, unadhani hakuna ambao walitaka kuwa mabilionea? Unadhani hakuna? Hivi kweli unadhani wote walikuwa ni wajinga? Wote walikuwa hawana akili? Wote hawakuwa ni wajinga, hawakuwa hawana akili. Nataka ujue ya kwamba kuna madhabahu ndani ya Familia ambayo imewameza, imemeza nyota zao, imemeza hatima zao, imemeza ndoto zao. Hawawezi wakafanikiwa kwa sababu kuna madhabahu ambazo zinawazuia wasifanikiwe. Na ndio maana unajikuta ndani ya familia ndoto zinakufa. Unajikuta ndani ya familia ndoto zako ni kubwa, lakini unakufa, hakuna ndoto uliyotimiza. Unakwama, hauoni kinachokukwamisha. Unashikwa mashati, unarudi nyuma, hauoni kinachokurudisha nyuma. Unaona ukuta mbele yako na haujui huo ukuta umewekwa na nani mbele yako, kwa sababu hawa wote waliotoka kuna mahali walifika, ile madhabahu inaweka ukuta ya kwamba familia hii hairuhusiwi kuvuka hapa. Watapata hela, hawatafika kiwango hiki. Watafanikiwa, lakini hawatafika kiwango hiki. Kwa hiyo unapoona familia yako mna hali zinazofanana, unapoona kwenye familia zako, familia yako mna hali ambazo zinafanana, ujue hiyo ni kazi ya madhabahu za hiyo familia, ndiyo inaamua familia iwe na hali ya aina gani, familia iweje. Ukiona ndoa zenu zinafanana, ukiona biashara zenu zinafanana, ukiona kipato na uwezo wa kipato mlichonacho kinafanana, ukiona ya kwamba maeneo ya uchumi yanafanana, maeneo ya ndoa yanafanana, maeneo ya afya yanafanana, unaona ni mambo yanafanana, unaona nyie ni kama mnafanana fanana, ukiona nyumba mnafanana, wewe jua ya kwamba ni kazi ya madhabahu ya familia inayowazuia ili msiweze kwenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo ndipo kuna gharama ya kulipa ili kutoka. Hapo ndio kuna gharama. Hebu sema kulipa gharama. Watu wengi wanataka kufanikiwa, lakini hawako tayari kulipa gharama ya kufanikiwa. Hawako tayari. They are not ready to pray. Hata kama ni kuomba wako tayari kuomba, hata kama ni kufunga wako tayari kufunga, hata kama ni kutoa sadaka wako tayari kutoa sadaka. Kwa hiyo hawako tayari kulipa gharama. Matokeo yake ni kwamba utabaki hapo hapo. You never go. You will go nowhere if you're not ready to pay the cost. Kama haupo tayari kulipa gharama ya kukutoa hapo ulipo kwenye ulimwengu wa roho, ya kushughulika na hiyo madhabahu ya familia, ya kukutoa kwenye, utapakwa mafuta mpaka utachubuka. You never go. Utaenda popote. You will go nowhere. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ni reality, kuna vitu ni practical. Hivi mnafahamu kuna vitu ambavyo nyinyi hamuelewi. Hivi mnajua ya kwamba tunapoomba hapa kuna kiwango cha mtu kufunguliwa kulingana na ni roho zipi zimemshikilia. Kuna mtu ana vimapepo tu vimelogwa hapo, ataombewa dakika moja atafunguliwa. Kuna mtu tu ana matatizo alilogwa ofisini. Kuna mtu ambaye madhabahu za familia yake ndizo ambazo zimemshikilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mna confuse vitu sana. Natamani kuna vitu niwaambie lakini hamtanielewa. Bwana asifiwe sana. Si kama mnanielewa. Kuna watu wako wawili, si ndio? Yaani unakuta huyu hapa alipita hapo njiani akakuta ametegewa kapepo pale, akaruka pa walikojoa pale na mkojo na nasi, akaruka tu akavaliwa na kipepo. Tunaenda sawa? Alafu huyu mwenzake ni madhabahu za kutoka kwenye familia yake. Wanapokuja kwenye maombi, huyu tukimpa maji, hata maji kunywa maji hayo mapepo yatalipuka, ataondoka, ataenda. Huyu hapa ni mapepo yenye uhalali wa kuwepo kwa sababu ni madhabahu za familia yake. Sasa wewe ukisikia huyo anatoa ushuhuda kwamba nilienda pale kwenye hema la ukombozi, mtumishi tu akaniangalia, mapepo yakaondoka, wote mnaona pale kwenye hema la ukombozi mtumishi akiniangalia mapepo yanatoka. Mapepo alionayo huyu na wewe ulionayo ni tofauti. Unanielewa? Mwingine atafunguliwa hapa, mwingine atahitaji kukaa apewe maelekezo na utaratibu na asimame na aombe. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, unajua walikuwa wanaombea mapepo, sio? Walikuwa wanaombea mapepo yanatoka, yanatoka, yanatoka. Siku moja wakakutana na mtu mwenye mapepo.
Wakaomba kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo toka, pepo bubu toka, pepo kifafa toka, pepo wa nini toka. Kwa nini ile pepo limetoka? Pepo alitoka. Ndio wakarudi kwa Yesu. Yesu alipokuja akanyosha mkono, sasa wewe pepo bubu toka, wewe pepo mchafu toka. Pepo likatoka. Baadaye wanamfuata Yesu, wanamwambia Bwana, mbona sisi tuliombea ili pepo alikufanya? Alikutoka. Hivi unataka kuniambia ile siku ilikuwa ni mara ya kwanza ya wanafunzi wa Yesu kuombea mapepo? Ilikuwa ni siku ya kwanza. Maana yake kuna mapepo walikuwa wanayaombea yanafanya nini? Yanatoka. Lakini nini alikufanya nini? Alikutoka. Angalia Yesu alipowajibu, aliwaambia nini? Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wengine wana mapepo ambayo hata kama umeshiba makanga, ukisema pepo toka linafanya nini? Linatoka. Kuna watu wengine mapepo yao ufunge na ku. Haya, wewe kifungo chako ni cha kuomba ukiwa umeshiba mnani. Twende sawa. Wewe kwa vifungo ulio nayo, angalia jirani yako mwambie, kwa vifungo ulivyo navyo unavionaje? Kwa Biblia inasema wazi, kwa namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba, kwamba kuna wengine vifungo vyao sio vifungo vya kawaida. Hey. Utachukia ukiambiwa hivi, utakasirika. Nisaidieni kumshika huyu mtoto sio. Bwana asifiwe sana. Unanielewa? Utakasirika nikikwambia hivi, utakasirika kwamba kuna watu ambao madhabahu zilizowashikilia tunahitaji gharama ya kwenda kulipa. Kwa hiyo unataka kujua kama unataka kwenda mbali, lazima ukubali kulipa gharama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nitalipa kila gharama ambayo inahitajika ili nifunguliwe. Gharama yoyote inayohitajika kwenye maisha yangu ili niwekwe huru, ili nifunguliwe, nitalipa hiyo gharama kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema kila gharama ambayo ninapaswa kuilipa kwenye maisha yangu ili nifunguliwe, hiyo gharama nitailipa kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la. Hiyo Yesu yako imechoka, utakwama. Kwa jina la, kwa jina la. Sema kila madhabahu